Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2018/2019 umeainisha maeneo 23 ya vipaumbele yakiwemo: moja ni kuchapa nyaraka mbalimbali na za uendeshaji wa shughuli za serikali kuu, bunge na serikali za mitaa. Mbili, kujenga uwezo wa serikali kukabiliana na maafa. Tatu, kuratibu utekelezaji wa mpango wa ushiriki wa Tanzania kwenye uwekezaji, yani local content. Nne, kuratibu shughuli za bunge na kushughulikia kero na malalamiko ya wananchi. Tano, kuboresha mfumo wa uchaguzi. Sita, kumwezesha waziri mkuu kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi ndani ya nchi na nje ya nchi pamoja na kuongoza shughuli za serikali katika mikutano ya bunge. Saba, kuboresha daftari la kudumu la kupiga kura. Nane, kuhakiki maeneo ya uchaguzi, yani delimitation. Tisa, kuratibu na kusimamia masuala ya fidia kwa wafanyakazi wanaoumia, kufariki au kupata madhara ya kiafya wakiwa kazini. 10, kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini. 11, kuratibu utekelezaji wa sera, sheria na mikakati ya kukuza ajira nchini na kuongeza nafasi za ajira za Watanzania nje ya nchi. 12, kuratibu na kusimamia uwezeshaji wa maendeleo kwa vijana. 13 ni kusimamia, kuratibu na kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu. 14 ni kusimamia taasisi za umma zilizo chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati iliridhishwa na vipaumbele vilivyowekwa na Ofisi ya Waziri Mkuu kwa sababu vinaendana na mpango wa taifa wa mwaka 2018-2019. Aidha, kamati imeridhika na vipaumbele hivi kwa sababu vinajumuisha maeneo yote ya msingi ambayo yapo chini katika Ofisi ya Waziri Mkuu: sera, bunge, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, utaratibu wa chaguzi mbalimbali nchini na kukamilisha mipango ya serikali kuhamia Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na vipaumbele hivyo, kamati inatoa rai kwa Ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba vipaumbele vyake vinaakisi kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano ya kuwa na Tanzania yenye viwanda ili kuweza kutengeneza ajira kwa wananchi wengi na kuongeza fursa mbalimbali za kibiashara na mapato ya nchi na wananchi, kwa hivyo kupunguza utegemezi mkubwa wa bajeti kutoka nje ya nchi.